Kinaletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kuzoea kwao wengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Hapana, hapana, hapana. Wewe refari, macho yako vipi bwana?
Kumbuka ulishawahi kupataga moja zamani, mbili zamani, lakini
Nipata mbili. Ndio. Ndio.
unafikiri lini ilikuwa unatakiwa kupata tuzo?
Mara ya kwanza kupata kwenye 2006. Mara ya pili kani 2007 nipata best collab, ni hayo tu. Lakini baada ya hapo nikachezea mswaki mpaka 2014, kwa hiyo nilichezea nisugua benchi for like 7 years. Watanzania mpaka wakasahau kama nishai kupewa tuzo. Kwa 2014 walivyokuja kunipa ni kwamba ikawa ni kitu kama wamewafurahisha kila Mtanzania. Watanzania wengi walilia kwa furaha na nini, lakini na uhakika kwamba wao kama uongozi mzima watakuwa wamepata picha kwamba kuna umuhimu wa kuwa wanawapa tuzo watu wanaostahili.
Huyu akishaanza kuongea huyu. Ngoja kwanza, ngoja tu tufanye mambo yetu kabisa. So unataka turekebishe kabisa Mustafa?
Haina tatizo, nifanyie. Nilichotaka niwakumbushe tu ni kwamba uongozi mzima au kamati nzima ya KTMA inahitaji kufanya kazi yao kwa bidii na kuchagua mtu ambaye anastahili, kwa sababu hamna kitu ambacho kinatia faraja kama kuona Watanzania wote wanakuwa wamefurahi kwa maamuzi ambayo mmeyachukua, kuliko kuwa mna kila siku mna makundi 30 kwa 80, 40 kwa 60, inakuwa sio nzuri. Ni muhimu kwa mnapata 90 kwa 10 ndio ikatae, kwa sababu ile 10 inaonyesha ni jinsi gani ni watu wana roho mbaya kwa katalia watu 90 wote. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Waswahili wanasema wengi wape.
Watu wengi sana wanakuwa wanasema vitu vingi sana kuhusu hizo hizo tuzo. Pengine kwa sababu amekosa award ataongea vibaya kuhusu tuzo.
Yeah.
Mimi sija kusikia wewe hata siku moja kusema kwamba mimi nimejitoa.
Nope, kwa sababu walitumia kauli yao moja ambayo mimi nadhani niliipenda na nadhani ndo nikaamua kuishi nayo kwamba mtu mpaka unakuwa nominated ni kwa sababu ya watu wanakuwa wamekupendekeza uwepo. Kwa hiyo mimi nikajiuliza kitu kimoja. Nipo tangu hizi tuzo tangu 2006 mpaka leo. Na kila siku nipo kwenye same category, best hip hop, best hip hop song, sijui mwandishi bora na vitu kama hivyo. Miaka yote. Sasa najiuliza, okay, hawa watu kila siku wananyima, hawajiongezi kwamba huyu mtu yupo siku zote na ana sura mpya, kwa sababu nakutana na sura mpya kila siku. Mwaka huu nilikuwa na sura hizi na naweza kuhakikishia mwakani nitakuwepo pia. Kwa hiyo nikajiuliza hawa watu kwa shughuli yao wenyewe ni kunitafutia mtu mwingine waje wampe, lakini mimi wanaendelea kunipigisha mswaki. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nilichukulia kama hivyo na nikaona labda kuna siku watajiongeza. Kwa hiyo nikasema kwamba hii 2014 is now or never. Nikasema kwamba nashiriki kwa mara ya mwisho. Nilisema mwenyewe, sikutangaza nia. Lakini kwa ni mara yangu ya mwisho. Baada ya hapa kama ngenzengua ningewatangazia kabisa kwamba bana mmenidhalilisha sana, afikisha nijitoe.
Kwa msanii mchanga ambaye pengine ndo mara yake ya kwanza kuwa nominated afu hashindi, inamfanyia nini ile?
Na natakiwa kumbuke kuna wasanii wengi sana hapa nchini ambao wanafanya vizuri kuliko, naweza nikasema pengine kuliko hata ambao tunawasikia hivi sasa. Ushaelewa vizuri. Lakini hawajapata nafasi ya watu hata kusikia kazi zao na kuwakubali au kuwaongelea vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapopata nafasi at least kwamba wewe ulikuwa nominated, inabidi ushukuru kwamba at least kazi yako ilifika. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siku zote wanasema kwamba okay, hawanipi lakini kumbe kazi zangu zimefika, kazi zangu zinafika. Kwa hiyo kuna siku utajiongeza hawa watu. Na ndio maana hata siku ambayo niloshinda nilishindwa kuongea chochote. Kwa sababu kichwani kwangu nilikuwa nafikiria kitu kimoja tu, kuwaambia leo saa mbovu imepatia majira. Umeelewa vizuri? Basi ndio kwa shukrani yangu. Nikasema kwamba inaweza kuwa sio neno la busara, nilisave kidogo, niwaambie tu kwamba sina neno la kuambia zaidi ya kuwashukuru.
Nilikuona mimi, yani ulikuwa kama kuna kitu unataka kuongea lakini
Basi kitu ambacho nataka niongee ni leo saa mbovu imepatia majira.
kwa hiyo unamuongelea vipi sasa Fid Q sasa hivi kutoka kule kwenye yule Fid Q, huyu anaingia, huyu anatoka, huyu kazi kalilia, huyu kaichoka mpaka sasa hivi siri ya mchezo?
Anabakia kuwa Fid Q yule yule kwa sababu hata leo ukimleta Makochera akapiga beat alafu mimi nikarudia mistari ya huyu mmoja anaingia mmoja anatoka, ita sound kama niliandika jana. Siku nyingi nilikuwa naambia tu kwamba I'm so ahead of my time, I saw my future in the past tense. Nikimaanisha kwamba niko mbele ya muda kwa sababu nimeona mpaka wakati wangu ujao katika wakati wangu uliopita.
Ulivyokuwa una sound zamani tofauti na unavyo sound sasa hivi.
Yeah.
Zamani ulikuwa una sound kama una njaa. Sasa hivi una njaa ndio, lakini kama umeshiba hivi.
Amepoza kidogo.
Kuna mabadiliko ya kimaisha, umeshaelewa vizuri kwa sababu kwenye CNN nilisema kwamba experience the best teacher. Experience makes the person better or bitter. Nikimaanisha kwamba tunabadilika kutokana na vitu ambavyo tunakutana navyo na nini na vitu kama hivyo. Zamani nilikuwa mgumu sana na nilichokuwa na represent nilikuwa nawakilisha yani kila kitu ambacho kilikuwa kinanihusu katika mazingira yangu. Mimi nishakuwa member kwenye daladala, ushanielewa vizuri. Sasa kuwa member staff.
Stafu.
Sasa kuwa staff kwenye daladala lazima uwe na wambuzi fulani akupigisha change ambayo staff hapo. Kwa hiyo vile ni vitu ambavyo vilikuwa vinawakilisha uhalisia wa maisha yangu ya kipindi kile. Maisha yamebadilika siku hizi. Nimefanikiwa, nimetembea karibia nusu ya Afrika, nimetembea karibia nusu ya Ulaya, Marekani na kwingineko. Sehemu nyingine nimeenda kusoma, sehemu nyingine nimeenda kama kwenda kufanya performances na vitu kama hivyo, na live band na ma DJ, nimetembelea seminars na vitu. Kwa hiyo tunabadilika kidogo. Unajua mwisho wa siku ni kwamba hip hop is the realness of reality. Kwa hiyo unapotaka kujifanya kama mimi nina shida sana zile za zamani ambazo hivi sasa sina, nakuwa tayari na fake the funk ambayo inakuwa sio hip hop tena.
Kwangu mimi, samahani, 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 samahani.
Alafu salama, sorry, kabla hujamuuliza Fid. Leo mmemfanana chui rafiki yangu. Alafu umenitisha kinoma noma.
Tumefanana nini?
Kama umefanana na chui eti na umemtisha sana.
Na chui. What happened?
Oh. Long story, but I'm gonna cut it short.
Bana, huyu hebu endelea huyu John bana, mambo yake ni
Nafikiri nimeng'atwa. Haya mambo yanatokea. Kisi kuna kigonjwa kimeingia cha watu kujikuna kuna sana. Nahisi Muba ameniambukiza.
Mrudi nchini lini?
Niache kidogo.
Nataka kufahamisha kitu kimoja. Unajua ukiwa umetoka nje ya nchi ukaja hapa, ni sasa na mtu ametoka hapa ameingia msalani. Pata kukera dakika 5 za kwanza, but you get used to it.
Watu wengi wa pwani ndo wanakuwa wana maneno mengi sana na misamiati mingi sana. Jinsi ambavyo unaandika na Kiswahili ambacho unatumia, it's just amazing.
Sehemu tofauti tofauti nimepita. Pia mimi ndio ni Msukuma, lakini babu yangu ambaye yuko Dar es Salaam, ambaye ni mwenyekiti wa Ilala Bungoni, anapatikana Ilala Bungoni na ni mwenyekiti, ni babu yangu. Ushanielewa? Ana misemo mingi, kwa nakaa naye na anadisia vitu tofauti tofauti na nini. Mstari ule kila siku ananiambia tu, mstari wa kupiga ngumi ya jicho na mpiga sikio. Akuuliza unaonaje na muuliza unajisikiaje? Nilitoka kwa babu yangu. Nikamwambia subiri kwanza, subiri kwanza anakuja. Nikakimbia chumbani kwangu nikaenda kuandika kwanza, ndio tukarudi tena kupiga story kwa sababu siwezi kumuonyesha kama anachoongea anakiandika. Lakini nilikuwa nachukua punch nyingi kutoka kwa babu yangu katika story zile.
hapo hapo kuna watu wanasemaga ambao yani upeo wao unaweza kusema basi sijui ni mdogo au vipi, kwamba Fid Q ni mtu ambaye anatafsiri si mashairi kwenye vitabu, anachukua
Kusoma kunaelimisha. Na pia kitu cha pili ni kwamba wanasema kwamba anayesema anajua kila kitu ni kwamba amechoka kufikiria, umeelewa? Tunatumia vitabu kwa sababu tunaambiwa tusome. Ni ukweli, huwa napitia vitabu na kuwa inspired na vitabu tofauti. Kwanza album yenyewe ambayo natengeneza tatu inaitwa Kitaolojia. Nikimaanisha kwamba spirituality, elimu ambayo nimejifunza mimi kupitia mtaani. Mtaani wapi? Kwa kupitia vitabu ambavyo nimesoma, vitu ambavyo nimekutana navyo, vitu ambavyo nimeviona, vitu ambavyo nimevisikia.
Nataka uniambie jinsi ambavyo umekuwa. Sawa, kwenu kukoje?
Nililelewa na bibi kwa sababu kwa kuna mama ambaye anafanya kazi serikalini. Mama anaondoka asubuhi, anarudi saa 10 jioni, 11 kutoka kazini. Kwa bibi ndio kwa anatuhandle kwamba wewe nenda shule, wewe hii hapa shilingi 20 yako ya kula shule na vitu kama hivyo. Baada ya baba kuwa ameondoka, ushanielewa vizuri. Na katika nyimbo yangu ya
Aliondoka akawaacha.
aliondoka kwenda kuanzisha familia nyingine. Umeelewa? Katika nyimbo yangu ya Feni nisema kwamba sikujali baba ni mtu gani, nilichohitaji ni kumjua, anishike mkono nisiende mtaani, ndoto ambayo haijai kuwa. Nilikuwa nikimaanisha kwamba nakumbuka wakati niko darasa la 6 shule tuliambiwa leteni baba zenu. So leteni wazazi wenu, leteni baba zenu. Darasa letu wote wakaleta baba zao. Kasoro mimi akaja mama kuniwakilisha. Mimi nikamchinjia mama shuleni. Nikamwambia mama, baba yuko wapi? Nikamchinjia kabisa. Mwalimu mkuu akanichukua akanipeleka ofisini akanifahamisha baba yako yuko busy, mama yako kaja kuwakilisha. Mimi mwalimu mkuu niloagiza nyinyi mlete wazazi wenu, nimemuelewa. Naomba ufute machozi, urudi unatabasamu. Na usiulize chochote, uendelee na shughuli zako.
kumfariji bi mkubwa.
Mamangu aliona hii kitu kwamba huyu jamaa akammiss baba yake, anahitaji kumuona. Ndivyo tulivyofunga shule pale, akanicholea ramani, nikaenda kumcheki. Nicho kwa nakaa Nairobi, akaniandikia ramani vizuri kila kitu, akanigea mabovu, hela hoteli na nini, just in case ningemkosa naweza kukaa huko nikarudi, nikaenda kumcheki. Kiukweli alinisaidia sana, lakini pia nilichojifunza kwa mamangu ni kwamba kwa ni mwanamke ambaye hata siku moja sijawahi kukaa nikamwona anamponda babangu, babako mshenzi sijui nini, sijawahi kusikia hata siku moja. Yuko positive siku zote. Nataka kwenda kuonana naye, haina tatizo, anapatikana hapa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikijua Babangu na mamangu wako poa, isipokuwa babangu yuko safari zake za kikazi tu. Mpaka nilipokuja kuwa na akili zangu timamu ndo nikajiongeza kwamba hawa watu kila mtu kachukua 50 zake. Umeelewa? Kwa hiyo nimekuwa katika mazingira hayo. Nimekuwa katika familia ya mama ambaye ana watoto wawili, mimi nilikuwa ndio last born, ambaye ndio mtoto wake wa kiume pia. Lakini ni familia ambayo tunakaa na ndugu zetu wengine. Kwa hiyo hata katika makuzi yangu ya kielimu kuna elimu fulani ambayo nilitaka sehemu kwa ya malipo kidogo yako juu, na mamangu alinipa jibu moja tu kwamba da, hiyo shule naweza nikafaulu kupeleka, lakini ndugu zako watanungunika sana.
Mama alikuwa anajua kama unapenda muziki, right?
Mkasi.
Hapana, hapana, hapana. Wewe refari, macho yako vipi bwana?
Tumeshinda! Tumeshinda! Tumeshinda!
Ndio kwanza half time.
Oh.
Unasikia harufu hiyo? Hey, ya ushindi.
Yeah! Haijalishi wewe ni shabiki wa aina gani, hili ni kombe la dunia na wewe unakaribishwa.
Mkasi.
Mama alikuwa anajua kama unapenda muziki, right?
Mamangu hajua kama anapenda muziki, lakini hakuwa hajui kama mimi ni mwanamuziki kwa sababu mamangu alikuwa mnoko sana. Yaani mamangu hakutaka kabisa nifanye muziki. Siku moja ndio alikubali kama mimi nifanye muziki. Wakati niko form 3 tulienda katika show moja ilikuwa ni kama ilikuwa inafanyika Mwanza, sehemu moja inaitwa Tivoli. Pale katika hiyo show kwa kuna wasanii kutoka Kampala, kina Babaluku nani wamekuja sehemu tofauti tofauti na Nairobi na wapi. Babaluku wa siku nyingi. Basi nimeenda pale nimechana, kwa kuna wafanyakazi wenzake. Unajua hizo ofisi za serikali kuna wazee na vijana ambao wameingia. Sasa kwa kuna vijana ambao wameingia wanafanya na mama ofisi moja. Wale vijana sasa ndio kaenda kupeleka story kwa mama kesho yake usiku. Bana, mwanao noma anachana wewe. Yaani sio mchezo. Mwanangu we. Nani Fareed Fareed noma. Anachana kweli kweli. Sasa wale jamaa wale wakati nilipokutana nao akamwambia bana, sisi tunafanya kazi na mamako. Nikaomba bana, tafadhali msimwambie mambo.
Ah, watu washamwaga tena.
Umeona huku yaishie huku huku.
Ulifeli.
Wakanikubalia fresh. Jamaa akaenda kauza file bwana. Kwenda kunisifia kwa mama anachana. Kwa mama akaja akaniambia bana, vipi nasikia kama jana umeenda disco jana. Nikamwambia hapana sijaenda. Akanikomalia kabisa umeenda? Nikamwambia nilienda tu kidogo kutembea lakini nimerudi na leo nimetoka shule sasa hivi. Kwa akanielewa kwamba jamaa kaenda kufanya mambo yake jana usiku, lakini kaenda shule na karudi kweli. Kwa hiyo ilibidi kuanza kumconvince hivyo kwamba kuna show usiku wake wa jana, lakini kesho yake niko shule napatikana. Kwa hiyo akaelewa kwamba huyu jamaa anaweza kufanya muziki wake na akaendelea kusoma shule. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kiasi hicho.
Baada ya nyimbo zako nyingi umeimba kuhusu mkoa wa Mwanza, labda ulikuwa unajaribu kupromote au kuonesha unakotoka. Apparently watu wakatokea wengi kuanza kusema sisi ni wa fulani, sisi na sisi ni wa huku, wakaanza kuimbia na wenyewe mikoa iliyotoka.
Enzi hizo kusema kwamba ukiwa uko Dar unasema unatokea Mwanza, unasema huyu jamaa mshamba tu. Enzi hizo mtu kutokea Mwanza ni ushamba. Ushanielewa vizuri. Mimi nikasema kwamba nita represent ninakotokea mpaka watu watapaelewa. Na sikufichi imefanikiwa kiasi kwamba siku hizi na watu wengi wanaopiga picha Mwanza. Tuko Mwanza Rap City nini, wanapiga picha na wako wanajivunia kupiga picha. Ushanielewa? Tumetokea huko. Kujiita ngosha na nini kwa kukumbusha mimi natokea kule. Mimi ni yule mshamba wa kule. Kwa hiyo nikajaribu kuifanya ile mpaka imetrend. Na sikufichi siku hizi mpaka unasikia kuna watu wengine wanawakilisha Singida, mtu mwingine anawakilisha mkoa wa Rukwa.
Nataka uniambie idea nyuma ya wimbo. Ilikuwa ni kwamba unajaribu kutuambia sisi kwamba una mtoto anaitwa Fei ama ni kitu ambacho ulikuwa unataka kufanya siku zote?
Unapokuwa umepata mtoto unakuwa na vitu vingi. Kama uko unavuta sigara unasema kwamba it's not fair, inabidi niache. Kama uko mlevi unaamua kuacha. Kama uko ni mtu umeelewa vizuri. Yaani wanakupa inspirations tofauti za kusababisha wewe uwe unahitaji kesho yako zaidi. Yaani uamini kwamba kuna kesho bora zaidi au kuna mtu ambaye anastahili kumtengenezea future, kuna mtu ambaye anastahili kutokupata tabu ambazo wewe umepitia. Kwa hiyo katika kupitia ile nikaanza kujifunza vitu vingi vikiwemo mistari kama ile ni rahisi kwa baba mzazi, lakini kwa baba ni kazi inayohitaji mwongozo safi, utashi na kukidhi mahitaji. Kwa nini nimeweka kukidhi mahitaji mwisho? Nimeweka kukidhi mahitaji mwisho kwa sababu nilijifunza kwamba kumbe kuwa na mtoto ni zaidi ya kuprovide zile pampers. Inabidi uwe naye pale, umpe directions, inabidi wewe ndio uwe mwanga ambao unamuonyesha njia, umeelewa vizuri? Uwe taa inayemulikia katika zile njia zake ambazo anapita yeye, ndio mzazi. Kwa hiyo kukidhi mahitaji ni kitu cha mwisho kabisa. Watoto wako poa kabisa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilikigundua. Lakini pia hata kukaa naye nikagundua kwamba Mimi sikupata nafasi ya kukaa na baba yangu, lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi siwezi kuwa baba bora. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ili kuwa baba bora unahitaji nini? Unahitaji muda na mwanao. Unahitaji muda na mwanao, unahitaji pale ukae naye umpe directions na mwongozo sahihi. Yeah.
Okay. Ulikuwa na TV show?
Yeah.
Ilikuwa ni moja kati ya vitu vizuri sana ambavyo vishawahi kutokea kwenye TV, especially kwa watu ambao wanafanya hip hop.
Yeah.
What happened to it?
Kuwa na TV show, mimi niko kama independent company, inakuwa tough kidogo kwa sababu nilikuwa naingia extra pencils nyingi, na pia kitu ambacho kinakuja in return hakikuwa kinatosheleza. Ushanielewa vizuri? Yeah.
Na kulikuwa kuna event pia unafanya.
Yeah.
Ilikuwa inaitwaje ile?
Poetry Addiction.
Poetry Addiction. Unajua ubaya ni kwamba majina mengi ya vitu vyako yanakuwa magumu sana. Kama hiyo ya show ya TV show ambayo umesema tatizo kidogo.
Feed Star Friday.
Ehe. Sasa sisi ambao tumetokea kule Nyakato tunakuwa tuna matatizo kidogo.
Sio kweli.
Anyway, kijana gani ambaye anachipukia, ambaye ana rap ni bora kwako wewe kwa sasa hivi?
Nimependa hii industry impact aliyoipata Young Killer. Umeelewa vizuri? Young Killer ni product ambayo tayari yani inaweza kawa endorsed. Umeelewa vizuri? Yani inastahili kuwa endorsed tayari. Sababu vigezo wenyewe.
Unafikiriaje kuhusu jina lake?
Ana majina mengi, kuna Young Killer, Msodoki the Sun.
Msodoki.
Kuna Gondo rapper sijui nini anajiita.
Umeelewa vizuri? Lakini ninachotaka kusema ni kwamba ana ile industry impact. Tayari ana soko lake fulani na ana watu tayari wanamfahamu. Kwa ule utayari aliopata kwa muda mfupi unasababisha mimi nakuwa na rank kidogo juu. Unajua katika muziki unaweza kuwa mkali lakini pia unatakiwa uwe mshabiki. Umeelewa vizuri? Yaani huwezi kujifanya kama wewe umejiinspire mwenyewe, sio kweli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakutana na mtu anakuchania mistari yako yote. Vivyo hivyo yuko Nikki Mbishi. Na wengineo.
Mimi niliambiwa kwamba marehemu James aliziita Kili tuzo haikuwa kwa sababu ya kimiminika ambacho ndo kinatangazwa sasa hivi. Aliziita hivyo kwa sababu ya mlima Kilimanjaro.
Dandu idea yake alitaka kunyanyua muziki. Ndio maana huwa namkumbuka siku zote. Dandu huyu kwa mimi ambaye nilipata nafasi ya kukaa naye alikuwa ni mtu fulani creative kidogo. Nilisikitishwa, nakumbuka katika semina za mwaka juzi za masuala haya ya tuzo, tukakutana na wazee kabisa kutoka BASATA wakidai kwamba eti idea ya tuzo ilikuwa ni yao. Nilisikitishwa sana. Umeelewa vizuri? Na eti kwamba yeye
Labda walikuwa nayo labda, lakini sio hii.
creativity sio kitu cha kila mtu. Tukubaliane hapo, umeelewa? Tuwe watu wa ukweli, mwenye haki yake apewe, umeelewa? Jamaa alikuja na idea yake yeye, alishirikiana na watu wengine, nasikia akuwepo kina Maralali na wengineo, lakini ilikuwa ni idea yake jamaa. Apewe heshima yake. Basi juzi nilikuwa Mwanza hapa nikapata nafasi ya kukutana na nani? Nilikuwa najaribu kukutana na meya. Idea kumwambia ni kwamba ili sanaa iweze kukua. Kwa mfano mimi binafsi nimekuwa nikiwakilisha Mwanza huu mwaka kama wa 15. Na stahiki statue Mwanza. Unakuja pale downtown Mwanza, pale garden unakutana na sanamu moja kubwa la Fid Q.
But people don't ask for those things. They just happen.
Sometimes inabidi wape watu idea, kumbuka kwamba sisi tuko nyuma muda.
Lakini imebidi usukume, sio?
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ili tufike inabidi tukimbie katika muda ambao wao wanatembea.
Welcome to Fid Q International Airport. Ah, Fareed we.
You see what I'm saying? Sihitaji hata international airport kwa sababu inaweza kuleta shida. Vitu vidogo tu sanaa. Unakuza hivyo, unakuwa unaweza kuinspire vizazi vinavyokuja kwamba okay, inabidi nijitume kwa bidii, naweza kufika katika level za kina Fid Q.
Thank you, Baba.
Umeelewa vizuri? Kiasi cha labda unapewa paka statue, unapewa paka labda jumba la kumbukumbu na vitu kama hivyo.
Mtolee sijui.
Yeah.
What makes you special, you think?
Mi labda jina yenyewe Fareed kwa sababu maana yake ni, unajua maana ya Fareed, eh? One of a kind, unique, exceptional. That's why special I am. Nafanya muziki kwa sababu nahisi na kitu special ambacho nahitaji kushare na watu. Nafanya muziki wangu sio kwa sababu nichukue hela yako. Nia na dhumuni yangu mimi ni wewe uniazime masikio yako usikilize kitu changu. Kuna vitu viwili vitatu utajifunza katika nyimbo yangu nzima. Viwili vitatu vipya lazima ujifunze. Unachotakiwa kufanya ni kutenga tu dakika zako 5, sikiza nyimbo yangu tu moja.
Nilipenda sana ile sihitaji marafiki mimi.
Basi ndo ni yangu. Kwa nini ulipenda ile?
Yeah, by the way, inspiration ilitoka wapi?
Yaani babu, yaani unajua
Nilipotoa Sihitaji Marafiki nakutana na Tanzania, Watanzania mimi naita wa uongo. Yaani yeye anakuambia, ah, jamaa sasa hivi star hataki marafiki. Sijatoa Sihitaji Marafiki kumaanisha kwamba sihitaji marafiki. Nimetoa Sihitaji Marafiki ili wewe uangalie aina ya marafiki ambao unawahitaji. Umeelewa? Hata superstar huwa ni fake, utakung'arisha ukiwa na market. Utakupatia senti, utapita juu ya red carpet. Utageuka young and restless. Utakupa wanawake, utakupa ma fake brethren, kisha utaenda zake. Kwa hiyo Power it's not permanent, huwa ipo kwa muda tu. Respect your own conglomerate. Naposema hivyo namaanisha kwamba superstar huwa ni fake, utakung'arisha ukiwa na market. Unaweza ukawa star lakini kama huna market haung'ai. Kuna mastaa wengi sana.
Na ile nyimbo
Kuna watu wangapi unawafahamu wana jina kubwa lakini hana kitu?
Wengi sana.
Wengi.
Kwa kama ustar si mtu kwa jina watu wanakufahamu.
Wengi.
Lakini nao kumbe fake bana. Kama hauna market utabakia tu una jina lakini hauingizi mpunga wote.
Lini ulijua wewe ni mkali?
Okay, Fidi.
Hata sijui lini, lakini nahisi naweza nikawa mkali.
Wewe mkali. Okay, Fidi, apart from fame, nini kingine ambacho unashukuru kuwa mwanamuziki?
Nashukuru kwa kitu kimoja ambacho najivunia kwa mwanamuziki ni kwamba na siku zote huwa najikumbusha kwamba nilikuwa naamini na kitu nahitaji kushare na watu. Kwa hiyo ile nguvu ya mimi kuweza kukaa tu nimejichimbia magetoni naandika kitu afu napelekea watu, watu wanashangaa, hey, umefikiria nini mpaka ukaandika hiki?
You like that?
Hii ndo starehe yangu kubwa.
Sogea kidogo.
Huyu kwenye ile nyimbo Agosti 13 ulimtoa wapi huyu?
Wallahi hamna msanii mgumu kumshirikisha kama udada.
Fidi.
Alinisumbua kuliko hata nilipopata tabu kwa Bi Kidude, Mungu amlaze mahali pema peponi, bibi yangu.
Ah, Fidi.
Pifa alisemaje?
Kaja pale mpaka mlangoni pia kataka kama kumdundisha.
Fidi is crazy.
Huyu snitch Bongo Flava kuja kufanya nini katika kibao cha hip hop?
He did not say that.
Simwambia aseme, ukaambia P mwache bana.
Ngambia pia mchini huyu mtu. Anakuja kufanya kitu cha tofauti. Wewe fungua geti aje. Ah, mzee.
Be serious.
Mzee haiwezekani kwa sababu huyu Bongo Flava huyu mtoto.
Huyu alinipata mimi faster, tukaenda zetu kwa majani, kufika kwa majani, majani katuweka sana nje pale, mshikaji wangu mimi na mchizi.
Subiri.
Kwa sababu Majani akawa haelewi nataka kushirikisha unafanya nini, kwa sababu anakuona wewe Bongo Flava unataka kibao cha hip hop unatafuta nini? Kwa akaamua kutuyeyusha kama afungui studio hivi. Ile story kwenye bench. Inabidi nikamwelimisha bana Majani, sikia, unajua mimi niko creative kidogo. Na mpango naye udada, wewe fungua studio, unakumbuka ile beat, wewe fungua phone tunafanya nini? Mzee mimi issue sitaki ujue kwa sababu unajua mzee tight mzee schedule. Kuna nature nani anakuja mzee.
Why do you think walikuwa wanaringa sana jamaa? Yeye Master J.
Master J kiboko hiyo, Master J mimi nishajaribu kumsalimia wiki mbili apita tu.
Wali
Hey, Master kiboko nyinyi. Master anakaa pale nje. Unasalimia wiki mbili. Hapa buyu tu. Master vipi? Poa. Kapitiliza. Hata kuangalia. Alitokea Ludigo, katika mambo yetu ya kiadiko na nini, Ludigo akakutana na mimi bana vipi? Wewe unachana eh. Ludigo akaamua kunipiga, akanipeleka katika chumba chake kunikomoa, anipigia zile beats ambazo ngumu, ambazo kila akimpigia mtu anasema hii ngumu sana, nipigie nyingine, anashindwa.
anashindwa, alikuwa anakukomoa.
Kwa akaamua acha nikomoe.
Ameumia.
Beats ngumu kweli kweli, baba ba tu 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 baba na nata tu, na nata tu. Rudi akasema wait a minute. Akaenda akachukua wote mapacha sijui nani nani, kwa kuna wagosi nani, akawaleta ndani. Chief man, msikizeni huyu jamaa. Zile biti makataa nyie ngumu eh. Hizi hapa anapiga na nata. Kwa hiyo Jay akapita mlango, ukiingia MJ enzi hizo mlango unaanza mlango wa Ludigo mbele mlango wa Malon Ninja afu mbele kabisa ndo kwa Jay. Kwa hiyo Jay lazima apite kwa Ludigo kabla hajafika ofisini kwake katika hiyo corridor. Kapita pale akakutana na langu moja, Ludigo ajaribu kulimix. Akarudi akamwambia bana huyu nani? Akamwambia huyu jamaa yule ni yule hardcore kutoka Mwanza pia anakaa pale nje ya benchi kuanzia asubuhi mpaka jioni yule. Umenielewa? Jay akasema ndio yule. Msitue niongee naye. Basi nilivyoenda kwa bana vipi wepo? Hauna dude jingine hivi ambalo linakaa katika hii beat? Akanipigia ile beat ya una yule sasa. Una lolote? Kaambia nalo. Lakini ile beat la kiadiko utapigaje chorus? Kaambia namuonaga Mr. Paul mshikaji wako, Mr. Paul kwa mshikaji wake na Master J. Mr. Paul anaweza kanipigia vizuri. Kwa Mr. Paul namkubali, nikamwambia namkubali. Basi J akaongea na Mr. Paul akapiga lile chorus. Mimi nikapiga verse zangu zile. Tukatoa dude likawa limehiti. Nikaanza kupata shows.
Oh, by the way, we na wale jamaa mna matatizo?
Nimependa.
Una matatizo na wasanii wengine wote ambao wanafanya hip hop hapa Tanzania?
Jamani. Sina tatizo na msanii hata mmoja mimi.
Kwa hiyo hizi story ambazo tunasoma kwenye magazeti, ma internet yanakuwa
Ni za uongo.
No, no, no.
masinema.
Inakuwa ni masinema tu watu wanajizusha. Mimi kiukweli sina matatizo na mtu na sihisi, siamini kama nahitaji kuwa na matatizo na msanii yoyote kwa sababu naweza kusema kwamba nimeinspire 80% ya wasanii ambao wanafanya hip hop, 80% mpaka 90 kwa namna moja au nyingine. Na sihitaji mjadala katika hilo. Unaweza tu wewe mwenyewe ukafanyia research ukagundua. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo sidhani kama nahitaji kuwa na matatizo. Sababu naona
Kwa hiyo mnaongea na wasanii wote wa hip hop.
naongea na wote ambao nimekutana nao ambao hawatojisikia kuongea pia siwezi kuongea nao, lakini naongea na wote na niko poa na wote.
Okay.
Yeah.
Basi sawa.
Na ambaye siko naye poa kaamua tu yeye kutokuwa poa na mimi, basi mimi sina budi.
Wewe Saidi ni rafiki yako, kama usipoangalia vizuri Saa 6 anakuwa kukumaliza.
Mkasi.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on
na Coca-Cola.
Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine. Napata kuzoea kwao wengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Hapana, hapana, hapana. Wewe refari, macho yako vipi bwana?
Tumeshinda! Tumeshinda! Tumeshinda!
Ndio kwanza half time. Unasikia harufu hiyo? Hey, ya ushindi!
Yeah! Haijalishi wewe ni shabiki wa aina gani, hili ni kombe la dunia na wewe unakaribishwa.
Ah, jamani. Yes! Aha. Oh.